Mambo vipi? Ni matumaini yangu uko poa. Karibu tuendelee kuzitizama zile stori ambazo zinawahusu mastaa wetu. Kikubwa zaidi ambacho naendelea kukusisitiza ni kuhakikisha kwamba una subscribe na ku turn on notification ili uendelee kuenjoy kwa kila update ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo iliweza kutrendi kwa kipindi kirefu ni issue nzima ya mtoto mrembo kabisa. Hapa namzungumzia Paula Wakajala ambaye moja kwa moja imeweza kusemekana ama ilikuwa ikisadikika kwamba penzi lake yeye pamoja na Marioo limeweza kuvunjika. Sasa kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yameweza kuzungumzwa, lakini pia kumekuwa kuna story mbalimbali ambazo mashabiki waliweza kuzihusanisha na matukio ambayo yaliweza kutokea hapo kabla. Kubwa zaidi ambalo mashabiki wamekuwa wakilisema mara kwa mara ni kuhusiana na mama mzazi wa mrembo huyu Paula Wakajala, namna ambavyo anaishi inaweza pia kupelekea mwanaume yeyote kuweza kuhisi mambo tofauti na kuweza kufikia maamuzi mazito kama haya ambayo yameweza kusadikika kwamba yaliweza kutokea. Sasa habari njema ni kwamba yale yote ambayo yaliweza kutokea yameenda kufutwa bwana. Sasa penzi limeweza kurudi upya, na sababu kubwa ya penzi hili kuweza kurudi ni kwamba mashabiki wameweza kuingilia kati na kuleta hamasa ya moja kwa moja kwa Marioo pamoja na bibi mrembo Paula Wakajala. Sasa stories zilikuwa nyingi sana, unajua mashabiki kwa kiasi fulani wanakuwa na nguvu sana, na hili limeweza kuonekana baada ya mashabiki kuweza kupiga kelele nyingi sana na kumwambia kwamba Marioo unachokifanya sio sahihi, lakini pia Paula na wewe unajishushia heshima yako, mtoto mzuri, umeshakuzaa mtoto, umepata mwanaume, tulia basi, mtengeneze maisha. Kwa hiyo kumekuwa kuna haya mambo ambayo yameendelea mitandaoni kwa kipindi kirefu baada ya sakata hili kuweza kusikika. Sasa baada ya kuona haya yote yameweza kutokea, wakubwa wameweza kuingilia kati na kuwaweka sawa wawili hawa, na hatimaye tumeweza kupata habari njema kwamba tayari penzi limeweza kurudi na sasa hivi mambo ni motomoto. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tukiamini kwamba hawataweza kurudiana, basi tufahamu kwamba tayari penzi limeweza kurudi. Kwa hiyo Marioo na Paula sasa hivi bwana wameweza kurudisha mahusiano yao, na kiukweli mahusiano yameendelea kuwa mazuri kwa sababu tumeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo baada ya kuweza kurudiana wameweza kuvifanya. Kuna vingi zaidi ambavyo wewe pia unatamani kuvifahamu, naomba uendelee kuwa nasi kwa sababu tuna mengi zaidi ya kukwambia, lakini kubwa ambalo limeweza kunifanya ni kuletea hii story ni baada tu ya mashabiki mbalimbali kuweza kutoa comment kuhusiana hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya wawili hawa kuweza kuamua kurudiana. Kuna mmoja ameweza kusema kwamba hili ambalo linatokea ni jambo jema kwa sababu tulitegemea tuone wawili hawa wakiweza kutengana moja kwa moja, lakini kelele zetu sisi mashabiki zimeweza kupelekea penzi hili kuweza kurudi tena. Niseme tu kwamba kumbe nguvu ya mashabiki ni kubwa zaidi kuliko vile ambavyo sisi tulikuwa tunategemea. Naendelea kuwapongeza mashabiki wenye moyo mzuri kama huu wa kuendelea kusisitiza na kupiga kelele kwa yale mabaya ama tunayoyahisi kwamba hayako sawa yakiwa yanatokea. Mimi napongeza kwa wawili hawa kuweza kurudiana. Kwa hiyo hilo limenifurahisha. Baada ya posti huyu ya huyu jamaa, kulikuwa kuna comment mbalimbali ambazo ziliweza kudondoshwa na mashabiki wengine ambao moja kwa moja na wao waliweza kutoa ya moyoni. Kuna mmoja akasema kwamba moja kati ya drama ambao mimi nilitamani kuiona ni hii ya Paula pamoja na Marioo. Inawezekanaje mtu kama Paula kumwacha mrembo, kumwacha mwanaume mwenye pesa zake na star mkubwa kama Marioo? Huyo jamaa alikuja na mambo mengi sana. Sawa, kila mtu na maoni yake na kila mtu na mtazamo ambao yeye anaona uko sahihi kabisa. Kwa hiyo ni ruksa mtu kuzungumza lile ambalo anaona liko sawa. Lakini mwingine akasema kwamba mimi nafurahi kuona wameweza kurudiana kwa sababu niliwaza mbali sana. Kila mtu na maoni yake jamani. Huyu mwingine akasema kwamba moja kati ya habari ambazo huwa sifurahishwi nazo ni kuona mahusiano ya mastaa yakivunjika bila sababu ambazo zinaeleweka.
Huyo aliweza kusema hivyo. Basi mimi kwa leo naomba niishie hapo, nikwambie tu kwamba ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kila update na story mbalimbali, basi hakikisha umesubscribe na kutani on notification ili uendelee kuenjoy kwa kila update na story mbalimbali. Mpaka time nyingine, bye bye.